Jande bali, asante Yesu. Asante Yesu mwana wa Mungu. Tembea Bwana, usiwache wa mama hawa, usiwache vijana hawa na wababa hawa walioheshimu wakaja, wameheshimu wito wako. Wewe uliyetuita jioni leo ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu Yesu. Yesu wa Nazareth. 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 Asante mnaowasogeza watu. You are blessed. Amen. Kwa ajili ya mja, nyanyua mkono wako juu. Saa imefika. Kuna mtu mama yako anaitwa Meli. Ninaona roho ya mauti iko kwenye familia. Nyanyua mkono wako juu. Roho ya mauti ambayo kimsingi imeshaingia kuleta mtego wa mauti ili kuweza kumwondoa mmoja wenu kwenye familia. Inamwinda sana mama. Mama yako naona jina anaitwa Meli, ulimwengu roho. Kuna roho ya mauti ambayo ipo kwenye familia. Hata hivi yuko kwenye critical issue, critical condition, I mean, yupo kwenye hali ambayo sio nzuri. Ulimwengu leo naona kuna kitu ambacho sio kibaya, sio kitu. Namuona mtu wa pili mtoto wake kama hatembei, ni zaidi ya miaka 5 sasa. Hiyo bed rest ya miaka 5 sio bwana. Kuna nguvu ambayo ilimfanya mtoto asitembee. Ni muda, kwa sababu alipigwa na kitu fulani. It's like ni kama alikuwa ameanza kutembea baadaye ikafunga akaacha. So unahitaji neema ya Mungu, kwa sababu Mungu atamgusa na anaenda kutembea. Hata haijalishi umemwacha nyumbani au yuko hapa, I don't know. Lakini naona kitu cha ajabu. Naona kitu cha ajabu sana. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu. Watatu namuona anaitwa jina la MMM, umefungwa tumbo. Nitaje herufi maana watu wanaofahamu. Unaitwa jina M M, tumbo lako limefungwa na nguvu za giza. In fact wamekufunga na makufuri. Kwa sababu hii ni kufuri ilitupwa ndani ya maji ili usiendelee kuzaa. M, naona herufi M. Umefungwa na kufuri, yani jini amekuwa kama kufuri kwenye tumbo la uzazi. Kalifunga. Sabuna mashita farumo. Yes. Unaenda kufunguliwa sasa hivi. So kama tumbo lako linasumbua, unaweza wanyanyua mkono wako mmoja juu, alafu mwingine shika tumbo. Shika tumbo tu, malaika watakuja ulipo. Huna haja upita mbele. Jiandae kutembelewa hapo hapo ulipo. Shika tumbo. Shika tumbo. Shika tumbo. Nguvu za Mungu zinakuja. Tumbo lilouzwa na washirikina na wachawi liachiwe sasa hivi. Liachiwe sasa hivi. Liachiwe sasa hivi dakika hii. Ninaamuru neema ya uzazi iliyokuwa imefungwa. Katabo shandarapana. Impasada barona rekavasa intobo. Ropo shana mama. Riba katapa. Lebo sontabo. Kuna binti inaitwa jina Hepe. Ni kama ulikuwa unafukuzwa na baadaye ukajikuta kwenye kijiji chenu. Kijiji. Ni kama nguvu zilikuwa zinakupeleka kijijini kwa sababu kuna tukio mwezi wa 7 mwishoni. Watu wa nyumbani wanalifanya kimatambiko. Roho wa Mungu ananiambia uliota ndoto ya ajabu ambayo baadaye baada ya kufukuzwa ukajikuta huko kijijini.
Mtu wa Mungu nisaidieni mimi, niliota usiku wa kuamkia jana, nafukuzwa niko kijijini. Mimi naitwa Epi.
Unaona? Upige tu makofi kwa sababu Bwana anazalisha ya kwamba Ana uwezo wa kujua mpaka ndoto yako. Hamtamuua, mtakufa ninyi. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka! Fire! Moto kwa jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu. Kuna washirikina wako kwenye kakebe hii. Nataka ni wakamate. Kwa sababu usifikiri kila mtu ni msamaria mwema kwenye maisha yako. Tatizo lako linatokana na washirikina. Naona wanajaribu kufanya fanya vitu, wamechelewa. Maana leo hata suti sijavaa, ni kwa maombi. Unanielewa ninachosema? Mmechelewa sana wachawi kuanza kuloga sasa hivi. Nyanyua mkono wako juu. My God, my Lord. My God, my Lord. Nani jina anaanza na M, tumbo lake aliko sawa la uzazi. Unajua is your case. Please simama. Simama nikwambie. Usiogope. Come up hither. Huyu hapa mbele. Kadibo Usavi Ramand. Shika simu lako. Muamini Yesu sasa hivi mbele ya wote hao unapokea zawadi ambayo majini walifunga. In the mighty name of Jesus Christ. Toka kwa jina la Yesu. Toka usiwepo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Haraka. Kuna mtu ameota ndoto anakatwa kichwa, alafu kichwa kinamuuma sana sasa hivi. Leo ni roho ya mauti. Na uliona majeneza mengi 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 mengi. Jina lako naanza na S S S, naona herufi S, naona herufi S S. It's like roho ya mauti imeanza, imeagizwa na wachawi. Walikaa watu kama 19 ulimwengu wa roho, wakiwa wana discuss maisha yako kwamba kwa nini una nyota kali.
Ni mimi.
Kariba bapasha inavori mataya. In the mighty name of Jesus Christ. Tamaka! Taka mwachie. Kwa jina la Yesu, jina linalopita mchawi yoyote. Yes, hicho mlichomwekea kirudi kwenu. Weka mic. Mlichomwekea kirudi kwenu. Nasema kirudi. Kirudi kwenu. Back. Rudi kwenu kwa jina la Yesu. Mashimo ya kichawi mliokuwa mmemchimbia, mtumbukie kwenye mauti. Mnatumbukia nini? Nasema mnatumbukia nini? Nasema mnatumbukia nini? Kwa jina lipitalo majina yote. Kwa jina lipitalo majina yote. Kwa jina lipitalo majina yote. Haraka kwa jina la Yesu. Toka. Toa, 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 toa. Toa. Mtoe mikono hiyo. Kariba hasa. Nyanyua mkono wako juu kila mmoja. Roho wa Mungu anatembea wakati. Kuna mtu amefundishwa uchawi na mzee fulani. Kuna mtu amefundishwa uchawi na mzee fulani. Kuna mtu amefundishwa uchawi na mzee fulani. Ni binti mdogo tu. Kwa hakutaka, lakini unaona mtu huyu kwenye ndoto anakuja anakuchukua anakupeleka sehemu fulani. Uko hapa. Uko hapa. Nataka nikusaidie kwa sababu hukutaka huu uchawi. Hii ni mzee mwenyewe alikuchukua. Na huyu mzee unamfahamu. Please, huyu amesimama, msaidie please haraka.
Nabii wa Mungu, dada huyu anathibitisha unabii wa mtu ambaye anaanza na herufi M, anasumbuliwa na tatizo la tumbo.
Please nitafutie mtu ambaye amefundishwa. Come on, either four or saiza lakata anze nimeolori menda raponi. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Kila bare, kila bare, kila bare. Upako unachemka, naona neema ya ajabu sana. Kuna mtu amefungamanishwa na bibi yake kwenye kitovu. Bibi yako aliweka kitu kwenye kitovu. Kitovu chako kinatumiwa kama mlango wa kuvuruga maisha yako. Umekamatwa. It's like huyu bibi alikuwa mganga wa kienyeji. Aliweka urithi kupitia kitovu chako. Maisha yako hayaendi, kila sehemu unakataliwa. It's like you are so lonely. Maisha yako hayaeleweki. Nataka nikusaidie kwa sababu wakati mwingi unakuta watu wamevaa nguo nyeusi na nyekundu. Kwenye ndoto zako unajiuliza wanafanya nini? Lakini Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba hao unaowaona wamevaa nguo nyeusi na nyekundu ni watu ambao wamekuwa wakishikilia maisha yako mpaka leo hii. Nani anaota hizo ndoto?
Nataka nimsaidie. So huyu anayepita arudi, arudi hapo. Arudi hapo. Arudi hapo. Nani huyu amekuwa akiota ndoto hizo? Unaona watu wamevaa nguo nyeusi na nyekundu. Na kuna wakati wewe mwenyewe uliona umevaa nguo za namna hiyo. Naomba nimsaidie huyu mtu, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka sana. Fanya haraka sana. Nyanyua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye. Asante kwa ajili ya upako unaotembea sasa. Asante kwa ajili ya nguvu inayotembea sasa. Oh. Tena hao watu uliwaona walikuwa wanazunguka kama mti, sijui ni mgomba, sijui ni mti. Walikuwa wanazunguka. Uliwaona. Ninaongea na wewe, ni binti. Ufanye haraka, uko wapi? Nataka nikusaidie. Fanya haraka, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Lakini namuona mtu anavuja damu kwa sababu wachawi wamemchezea. Unavuja damu. Na hiyo damu inashindwa kukatika. Unahitaji msaada. Sasa hivi itakoma. Unahitaji msaada. Unahitaji msaada. Huyo mtu yuko wapi? Yuko wapi? Fanya haraka, niletea watu. Msiwepo eneo moja. Msiwepo eneo moja. Niletea watu. Niletea watu. Niletea watu. Niletea watu. Lakini namuona mtu mikono yake inawasha tulivyokuwa tunaomba. Mara nyingi mikono yako huwa inatoa dalili fulani maombi yakiwa yanafanyika. Simama na wewe kwa sababu umechezewa. Baraka ziwe kwenye mikono. Biblia inasema atabariki kazi ya mikono. Kuna kitu uliwekewa kwa ajili ya uchumi wako. Mikono yako huwa inawasha. Fanya haraka, fanya haraka. Haraka sana, fanya haraka, fanya haraka. Usisite, usisite. Wachawi wakikupa hofu huwezi wafunguliwa. Sasa hivi wamekuja, wako hapa. Ila huwaoni kwa macho.
Baba, ni mimi mkono inanisumbua, naomba unisaidie.
Inafanyeje?
Inawasha alafu inakuwa kama vile nimeungua na moto.
Umeona? Kwa sababu umekamata uchumi na chuma ulete. Kuna watu wanakamata uchumi wa watu.
Nisaidie baba.
Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu uje kwenye hiyo mikono, uondoe nguvu iliyowekwa na urudishe baraka yako iliyokamatwa kaburini. Naliona kaburi linawaka kama mshumaa, kama kinuru fulani kiko kama mshumaa. Manake hatima yako imezikwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia nyota yake. Toka haraka kwa jina la Yesu. Mlete huko. Kuna mtu ana mtoto ni kama miezi mitano, ni wanne mwishoni naelekea watano. Una mtoto tumboni. Wachawi wanataka wamuue huyu mtoto. Please, kama una mimba umekuja hapa, kuna mimba wewe inatafutwa na wachawi. Shika mimba yako alafu usimame. Kama mtu ana ujauzito ashike mimba, kwa sababu unaona kuna kitu kinafuatilia ulimwengu wa roho. Sema amen. Na hii wakati huo huo, shika mimba yako. Shika mimba yako. Na uliona kabisa unazika mtoto. Umewahi kuona unazika nini? Mtoto. Unajua ninachokiongea. Hiyo roho inataka kurudi na imejipanga sawa sawa ivuruge, lakini Yesu anasema no. Yesu akisema no ni no. Angalia, umeshatupiwa mapepo yako yanazunguka kiuno hicho. Msaidie, yanazunguka tumbo hili. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tomoka! Tomoka kwa jina la Yesu. Mwachie njama mlizozipanga kichwani. Hazitafanikiwa. Nasema hazitafanikiwa. Oh yes. Kabisa. Mtamwachia. Nasema mtamwachia. Kiongozi mmoja awepo mbele hapa. Wewe umekaa, yule kiongozi wa kiume yuko hapa. Simama, simama. Mmoja awepo mbele hapa. Watu wanaofunguliwa hawa wawe na mtu hapa. Please msipende kukaa, tufanye kazi. Nyanyua mkono wako juu. Vitu vya ajabu vinatokea. Kuna mtu amewekewa jitu la ajabu. Utaanza kusikia kutapika. Limo ndani ya mwili wako. Naona manyoya sio manyoya, manywele sio manywele. Unaishi, ndio maana unasikia kitu kinatembea kwenye mwili, hasa kuzunguka maeneo ya mgongo kuelekea kwenye tumbo. Kwa sababu ulienda kwa mganga Ukaacha. Na huyu mganga alikutaki mapenzi, ukaacha. Kwa anatuma vitu ambavyo vimekufunga. Afadhali uliacha, lakini hauko salama mpaka nitakapoomba. Msaidie. Kuna kitu kimo ndani yako. Kwa sababu huyu mganga bado anakutafuta. Huyu mganga bado anakutafuta. Kuna vitu anavituma usiku na mchana. Leo hivi vitakoma. Hicho kitu kinachotembea kwenye mwili. Msaidie please. Kuna watu wamesimama, mnaona watu wanasimama na nyinyi mmesimama. Nenda kwa watu wao msaidie. Maana yake wana matatizo, waleteni hapa. Mahali popote ulipo, please wachungaji, fanya fasa, fanya fasa. Alama nihitaja jambo nimelisahau kuliombea, asiondoke mtu hajaombewa. Amen. Kama wewe ni mwanafunzi, shika kichwa chako. Shika kichwa chako. Mimi napenda wanafunzi maana nimesoma. Shika kichwa chako. Nataka ufike kama mimi ukawe na masters kabisa. Ma PhD huko uende. Leo hii nguvu za giza zinawekezwa mashuleni. Asante, tumepata nafasi ya kufanya kazi ya Mungu hapa shuleni. Niangalie huko wewe uliyepita mbele. Shika tumbo, shika tumbo. Uwezo kusimama shetani mbele yangu. Tomoka! Tomoka kwa jina la Yesu Kristo. Haraka! Ah, moto. Fire! Kama wewe ni mwanafunzi, nafungua ufahamu wako. Nenda kafanikiwe. Kama kuna mtu anachukua nyota yako anaufanya uwe mzito kusoma, memory yako imeganda, pokea neema ya Roho Mtakatifu. Sikuwekei mikono ili Mungu autane na wewe moja kwa moja. Unajua sipendi kuwawekea watu mkono ili waseme ni mtumishi ameniwekea. Nataka ujue ni Mungu amekuwekea. Shika tu wewe mwenyewe kichwa chako. Ninabariki hiyo akili. Kama kuna mwanafunzi yoyote ameshikiliwa chini ya bahari, anachezewa shuleni usiku, unafunguliwa sasa hivi. Mungu amenipa mamlaka ya kufanya kesho yako isishikwe na mtu yoyote. Awe ni ndugu yako anakuloga, wawe ni rafiki zako, wengine ni wachawi. Masomo yote walioyazika, kama ni mathematics, biology, chochote walichokamata, utaanza kuona mpenyo sehemu ambayo ulikuwa upenyo. In the mighty name of Jesus. Jesus. Baba, gusa IQ zao, gusa memory zao, gusa afya zao, gusa hatima zao. Yeyote aliyekuwa ameshikilia hatima zao, kwa jina la Yesu. Kuna watu 6 wanafunguliwa uchumi, mmelogwa, na wawili mnauza vyakula. Asante Roho Mungu. Watu 6 mnafunguliwa uchumi. Nipe mikono, punga mikono hivi. Punga mikono. Sema bye bye. Umaskini bye bye. Chuma ulete bye bye. Yeyote anayenifanya maskini nisiwe na fedha, mwisho leo. Kuna watu wawili wanauza chakula, wako hapa na watafunguliwa. Ila naona watu 6. Punga mikono, mwamini Yesu. Fumba macho. Have mental concentration. Meditate on what you are doing. Fanya kwa mzigo. Tafakari kile unachofanya. Tafakari kile unachofanya. Na kama macho yako yana matatizo unaweza usifumbe, sio lazima kufumba, sio lazima. Baba, katika jina la Yesu, wanaokuamini uchumi, angalia.